Habari, mambo vipi? Kwa jina naitwa Witness na wengi wanifahamu kama Witness Vlog. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakinisupport kwenye safari yangu hii ya YouTube. Nilianza channel yangu ya YouTube kutoka zero kabisa mwaka mmoja uliopita. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru familia yangu, marafiki zangu na ndugu zangu na kila mmoja aliye subscribe kwenye chaneli hii. Ninawashukuru sana wote, mmekuza familia hii na tumefika kama watu 2,600. Sichukulii poa hata kidogo. Kwa yule yote ambaye alisubscribe, kulike video yangu, kuangalia, kushare, kucomment, kila mtu namshukuru kwa sababu video zangu nyingi nimetengeneza kwa komenti zenu, kwa maswali yenu. Ninawashukuru. Na pia nashukuru Mungu alinipatia kibali, watu wengi wamepata visa kuangalia video zangu, wengine wamepata passport. Kwa hiyo na shuhuda nyingi mbalimbali ambazo zilikuwa zikinitia moyo. Lakini kwa kusikitika, ninataka kusema kwamba mimi ninaacha YouTube. Naacha YouTube rasmi leo kwa sababu mbalimbali. Kwanza kabisa naona kama nimeanza pia kuwa busy. Sitakuwa nikipata muda wa kuja YouTube na kufanya videos. Kama unavyojua YouTube ni kama kazi nyingine, inahitaji muda, inahitaji na nguvu zako kutengeneza videos. Yeah. Na sababu ya pili ni negative comments huko mitandao ya kijamii, sana sana pia ni YouTube. Mimi kama mimi nadhani na moyo mdogo nimeshindwa kuzihandle na ziliwa affect familia yangu kwa namna moja au nyingine. Umeona? Yes, hizo cha pili. Na pia cha tatu, yeah, unakuta kwa mfano kama leo mtu amekuja ananiambia wewe dada, kama vile napotosha watu, kitu ambacho sijakipenda kwa sababu kutengeneza video sio rahisi hata kidogo. Kwanza kurekodi, umeona, unahitaji pia nguvu za kurekodi, chaji, muda, pesa, kutumia data, umeona, kutafuta watu, yani afu naangalia okay. Na pia unakuta mimi kuna watu wamenitafuta kabisa kwa kunipigia simu, kwa kunitumia email, unakuta wanahitaji msaada. Na mimi natenga muda wa kuongea nayo kuhusiana na visa, labda kumshauri mtu documents gani aweke, lakini mtu anakuja kukuambia vitu kama hivyo, nikaona sijapenda kwa sababu na mimi kwanza ukiangalia sijafaidika na YouTube na wala sifaidiki. Hakuna hata mtu ambaye nilimchaji kwamba wewe unataka msaada kitu fulani, toa hela nikusaidie. Sijawahi kumchaji mtu na nafurahia pia kusaidia watu, umeona. Lakini kama unakuta unatoa nguvu afu labda mtu mwingine anathamini nguvu zako, sio poa. Ni bora ufanye vitu vingine, umeona. Ya, lakini ninawashukuru sana wale wote ambao mmekuwa pamoja nami, nimefanya live videos nyingi, mmenisupport, mmekuwepo hapa mkitoa komenti zenu, nimesafiri na ninyi, mmenipatia comment nzuri. Kuna mtu aliniambia jana, nadhani ni matunzo, akaniambia yani wewe dada mpaka kufa yani iwake jua iwake mvua tutakuwa pamoja. Na pia nimepata marafiki wengi. Kwa dada mmoja alinitafuta kutokea Greece, ni Mtanzania. Kuna pia mtu alinitafuta anatokea Amsterdam, akaniambia ukipita Amsterdam niambie. Kwa hiyo nimetengeneza familia, familia imekuwa kubwa sana sana sana, lakini kwa sababu hizo ambazo nimezitaja kwa kweli na sitaendelea na YouTube. Nitaacha. Ya sasa sijajua hii channel yangu niifanyie nini. Nadhani naweza nikawauza. Naweza nikawauza mkajikuta kwenye matangazo ya mende, kunguru na viroboto, au na pia kama hata sitaiuza itakaa tu. Nawaza kufuta, nawaza labda niache hizo videos nilizofanya au nizifute, kwa sababu nisipozifuta kuna mtu ataijua channel yangu baada ya wiki moja, baada ya mwezi, ataenda kwenye video yangu ataniuliza maswali na mimi nitaiona ile, inaweza ikanisababisha mimi nikaendelea kufanya YouTube, umeona? Kwa hiyo nadhani labda nitazifuta au nitazifanya ziwe private. Ya, poleni sana, najua nitakuwa nimewa disappoint wengine, wengine nitakuwa kwa sababu kama dada yangu Faith tumepambana naye sana kufanya hizo kutafuta interview huko Tanzania. Yeye amekuwa akinisupport. Sisi tulikuwa tukipanda bajaji, hata Bolt au hata pikipiki Bolt, hata taxi, tukishuka tunamwambia tuna channel ya YouTube tunaomba usubscribe. Umeona, hivyo pia tumekuza familia yetu. Kwa hiyo na samanini sana kwa wote ambao nitawa disappoint, ambao mmekuwa mkinisupport. Na pia nashukuru kila mtu aliye post channel yangu Instagram, Facebook, YouTube. Thank you so much. Na kila mtu aliyechukua muda wake kukaa na mimi kufanya interview, wote nawashukuru jamani. Nawashukuru kila mmoja wenu aliyekuwa hapa na ambaye anaangalia video. Asanteni sana, it was really really good having you on board.
Yeah, nakumbuka kuna muda juzi nilitoka Copenhagen nikaa nakuja nyumbani, mmetembea na mimi yani kidedea mpaka nafika nyumbani. Nawashukuru sana and kwa kweli I feel so sad. Nimewazoea, kuna watu nimekutana nao physically kupitia YouTube channel yangu. Yani I will miss you all so much. Like I will miss you so very much. Yeah, asanteni. Nadhani hata kwenye comment ya hii video nadhani nitafunga ili msiniambie maneno ya kutia moyo nikarudi YouTube. Sitaki kulia jamani, sitaki kulia. By the way guys, it's a prank. I know I got you right. Ooh, nimefurahi nimewapata. Jamani, jamani, msisababishe nikacheka jamani. It's a prank. I'm kidding. I'm joking. Jamani, natania. Siko serious. Naachaje YouTube? We're just getting started, guys. Thank you so much for all the love you have been giving me. Yani nashukuru sana. Watu mnanionyesha mapenzi makubwa, mnashare video zangu kwa Instagram, social media, WhatsApp. Yani ndio kwanza watu wamenifahamu, ndio familia ya YouTube yangu imekuwa, afu naachaje? Ya comment zenu zote jamani nazi appreciate. Nikisoma comment mbaya nakutana na mtu mwingine amesoma ameniambia comment nzuri, I move on. Umeona? Yes, ndio kwanza tunaanza. Yeah, so subscribe, share kwa watu, ndo vitu vinaanza. Kesho nita drop video ya internship huku Denmark. I'm sorry I've been delaying but nitajitahidi kesho nitengeneze video. So jamani, najua watu watanisema jamani wewe, na kuna watu hawataangalia video yangu hadi mwisho. Yaani ameangalia tu dakika ya kwanza amesha comment. Jamani, mimi kila siku natafuta content, saa nyingine naishiwa. Naishiwa, ikabidi niseme ngoja ni wa prank kwamba na quit YouTube. Jamani, it's just a prank. Wewe unafikiri content natoa wapi? Okay, nimejaribu ku reach out to people tufanye interview. Nimegundua watu wengi sana subscribers wangu wanapenda interview, nikiuliza maisha ya watu, ughaibuni experience, watu wanazipenda sana na nime reach out kwa watu. Alhamisi naweza nikawa na dada mmoja kutoka Austria. Ijumaa nitakuwa na Dias kutoka Germany. Jumapili nitakuwa na Tupele kutoka Canada. Yes, hizi zote ni live video. Guys, stay tuned. Mambo mazuri ndo yanaanza. Na pia kama wewe uko diaspora, uko sehemu yoyote ile ambapo unataka kushare experience yako, iwe nzuri iwe mbaya, na kukaribisha, nitumie message, nitumie comment Instagram, andika hata comment hapa YouTube au email. I'll be very glad to read your comment. So thank you so much. I'm pranking you guys. I'm joking. I'm joking. I'm joking. Bye bye and see you on the next video. Ciao. I love you.